Hali ya ulinzi mjini ilizidi kuimarishwa baada ya wizi mkubwa uliotokea benki kuu ya mkoa. Habari za WAKURUNGWA sasa zilikuwa zimeenea kote, zikikamata hisia za wananchi waliokuwa wakihangaika kufuatilia matukio haya ya kutisha. Lakini nyuma ya pazia, Ayubu, Abuy na Khalfan walikuwa wakipanga hatua yao mpya. Ndani ya chumba cha siri, wakiwa wamezingirwa na ramani, vifaa vya kisasa na noti zilizorundikwa pembezoni mwa meza, WAKURUNGWA walikaa wakijadili hatua yao mpya. Kila siku tunakuwa kwenye hatari zaidi. Tunahitaji mpango wa kuwahadaa polisi na kuwavuta kwenye mtego wetu. Nimepata njia ya kudukua mfumo wa ulinzi wa bandari. Tukifanikiwa, tutapata bidhaa za thamani zinazopitishwa kinyemela. Lakini tukishindwa tutakamatwa moja kwa moja. Lazima tuhakikishe kila kitu kiko sawa. WAKURUNGWA waliamua kutumia mtandao wao wa zamani ili kupata taarifa muhimu za ulinzi wa bandari. Hii ilihusisha kuwahonga wafanyakazi wa ndani na kutumia teknolojia ya hali ya juu kudukua mifumo ya mawasiliano. Wakati huo huo, kikosi maalum cha polisi kilichoitwa Task Force Nyoka kilikuwa kimepewa jukumu la kuwasaka WAKURUNGWA. Kikosi hiki kilijumuisha maafisa wazoefu wakiwemo wale waliokuwa na mafunzo ya hali ya juu ya kupambana na uhalifu wa kiteknolojia. Afisa wa polisi mkuu Kamanda Dismas alikuwa akitoa maagizo kwa timu yake. WAKURUNGWA sio watu wa kawaida, sio wezi wa kawaida kabisa. Wanatumia akili nyingi sana na teknolojia kali. Tunahitaji kuwashinda katika kila hatua. Kwa msaada wa maafisa wa ujasusi, kikosi hiki kilianza kufuatilia alama za vidole. Alama hizo ni zile ambazo walizipata kwenye eneo la benki ambalo WAKURUNGWA walikuwa wamevamia na kuiba pesa nyingi sana. Asee, mchezo wa paka na panya ulikuwa umeshika kasi. WAKURUNGWA walipanga kushambulia ghala kubwa la bandari usiku wa manane. Khalfan alikuwa na jukumu la kudukua mfumo wa kamera za usalama, Ayubu alikuwa na jukumu la kuwavuruga walinzi, na Abuy alikuwa ni mtekelezaji wa mpango wa kuiba bidhaa muhimu sana ambazo walihitaji kuziiba usiku huo. Usiku ulipowadia, walijiandaa kwa kazi hiyo. Kila kitu kiko tayari, kamera nimeisha zima, lakini zitawaka baada ya dakika 10. Nafikiri huo ndio utakuwa muda wetu wa kutenda. Twende sasa, hakuna kurudi nyuma, alisema Abuy. WAKURUNGWA walivuka eneo la ulinzi na kuingia kwenye ghala. Wakati wakijaribu kufungua moja ya makontena, Khalfan aligundua kwamba mfumo wa kamera ulikuwa umeanzishwa tena ghafla. Hatari, wanatufuatilia! Tumalize haraka kabla hawajafika hapa, alisema Khalfan na Abuy. Lakini wakati huo huo, walinzi wa bandari walikuwa wamepewa tahadhari na kikosi cha Task Force Nyoka ambao walikuwa wameshaweka mtego wa kuwakamata WAKURUNGWA. Ghafla milio ya risasi ilisikika. Walinzi na kikosi maalum cha polisi walizingira eneo hilo. Tumeshawaweka kwenye mtego, jisalimisheni sasa hivi au tutaingia kwa nguvu, ilisikika sauti ya Kamanda Dismas. WAKURUNGWA walijaribu kutoroka kupitia mlango wa nyuma wa ghala, lakini walikutana uso kwa uso na maafisa wa polisi waliokuwa wamewasubiri pale pale. Ghafla kukawa na mzozo wa muda mfupi kabla ya WAKURUNGWA kutoweka kwa kutumia njia za dharura ambazo walikuwa wamezificha hapo awali. Lakini walijua kwamba mchezo huu wa kufukuzana haukuwa umeisha. Task Force Nyoka sasa walikuwa na kila sababu ya kuwasaka mpaka mwisho. WAKURUNGWA walijificha kwenye maficho yao mapya, wakitafakari jinsi walivyoweza kunusurika. Hii imekuwa karibu sana. Tunahitaji kubadilisha mbinu zetu. Hii ni vita sasa. Polisi wanataka kutuua. Vita dhidi ya nyoka itahitaji akili zaidi kuliko nguvu. WAKURUNGWA walijificha katika moja ya maghala yaliyoachwa kando ya mji, wakitafakari jinsi ya kulipiza kisasi dhidi ya kikosi cha Task Force Nyoka. Walihitaji mpango wa haraka na mpango wa hali ya juu ambao si tu ungewapa nafasi ya kulipiza kisasi bali pia kuhakikisha usalama wao wa muda mrefu. Abuy, ambaye alisifika kwa ustadi wake wa kiufundi katika ujenzi na usanifu, alijitokeza na wazo la kushangaza. Ikiwa tutaendelea kuishi kwa kukimbia, hatutakuwa na nafasi ya kuwalinda wale walioko karibu nasi au hata sisi wenyewe. Tunahitaji maficho salama, mahali ambapo hawataweza kutufikia. Maficho salama? Huko kuna maana gani, Abuy? Nitaunda ngome hapa, tutaweka vituo vya kamera, mabomu ya moshi na sehemu za siri za kutorokea. Pia Tutaweza kutumia mapango yaliyopo chini ya ardhi katika sehemu hii kama njia za dharura. WAKURUNGWA walikubaliana na wazo hilo na Abuy alianza kutumia utaalamu wake wa ujenzi kutekeleza mpango huo. Alitumia vifaa vilivyokuwa karibu kama vile mabati yaliyoachwa, saruji na vifaa vingine vya ujenzi ambavyo walifanikiwa kuiba kutoka kwenye maghala. Kwa wiki mbili mfululizo walifanya kazi usiku na mchana. Maficho mapya yalikuwa yanakuja. Njia za siri. Mlango mmoja wa bandari ulifichwa chini ya kifusi cha zamani cha jengo lililoporomoka, huku njia nyingine ikiongoza kwenye mto wa chini ya ardhi. Mifumo ya ulinzi wa elektroniki. Khalfan akiwa fundi wa teknolojia alisaidia kuweka kamera zilizounganishwa na mitambo ya kuchunguza harakati za watu. Sehemu za kukimbilia. Maficho hayo yalikuwa na vyumba vya dharura vilivyofichwa nyuma ya kuta zinazoweza kugeuzwa. Miezi miwili baada ya kushindwa kwao kwenye bandari, WAKURUNGWA walikuwa tayari kwa mpango wao wa kushambulia moja ya vituo vya Task Force Nyoka. Tunajua walipo. Kituo chao cha siri kiko karibu na gati kuu. Tukishambulia tunaweza kuwanyima vifaa vyao vya hali ya juu. Mpango ni nini sasa? Tutawatega. Lazima kwanza tuwapotezee muda kwa kuanzisha vurugu sehemu nyingine. Mpango huo ulikuwa na hatua tatu. Moja, kuvuta polisi kutoka kwenye kituo. Walichoma maghala mawili yaliyokuwa na bidhaa zilizotelekezwa, wakitumia hili kama mtego wa kuwatoa polisi. Mbili, ilikuwa ni kuunda mfumo wa mawasiliano. Khalfan aliingilia mfumo wa mawasiliano wa Task Force Nyoka akiwafanya waamini kwamba shambulio kuu lingekuwa ni bandari. Na tatu ilikuwa ni kuwashambulia kwa uhalisi, yani shambulio halisi. Wakati polisi walipohamia bandari, WAKURUNGWA walivamia kituo cha Task Force Nyoka wakichukua silaha na vifaa vyao vya teknolojia. Katika usiku wa shambulio, WAKURUNGWA walivaa sare nyeusi za kuficha sura zao. Walifika kwenye tukio na kituo cha polisi huku wakiwa na mabomu ya moshi na vifaa vya kupenya. Kamera nimeisha zima. Tuna dakika 5 kabla ya mfumo kujiwasha tena. Tuanzie upande wa magharibi, huko kuna chumba cha kuhifadhi silaha. Ndani ya kituo, milio ya risasi ilisikika. Polisi wachache waliobaki walijaribu kupambana, lakini WAKURUNGWA walikuwa wamejiandaa. Mabomu ya moshi yalifunika eneo hilo na kuwafanya maafisa wa polisi washindwe kabisa kuona chochote. Jamani, jamani, wanakuja kupitia upande wa nyuma. Washambulieni WAKURUNGWA hao, WAKURUNGWA hao. Hii ndiyo nafasi yetu. Khalfan alitoa ishara sasa kuanza kushambulia. Kwa kutumia vifaa vya mawasiliano walivyodukua, Khalfan alipeleka ujumbe wa uongo kwa maafisa waliokuwa nje ya kituo, akiwashawishi kwamba WAKURUNGWA walikuwa wametoroka bandari. Polisi waliondoka haraka wakiacha eneo la mapambano wazi. Baada ya dakika 20 za mapambano, WAKURUNGWA waliondoka na silaha nzito za kisasa, kompyuta na vifaa vya uchukuzi wa teknolojia na ramani za mapigano ya Task Force Nyoka ambazo walikuwa wanapanga kuzitumia katika mapambano yao yajayo. WAKURUNGWA waliporejea kwenye maficho yao, walijipongeza kwa mafanikio yao, lakini walijua kwamba vita hii ilikuwa mbali na kumalizika. Tumepata ushindi wa leo, lakini wanajua sasa kwamba sisi si watu wa kawaida. Lazima tujipange zaidi kwa mashambulizi yajayo. Tutaanza kwa tishio. Na hisi tutakuwa tishio sana, tena sio tishio tu la Tanzania bali tishio la kimataifa. Kwa mimi binafsi nadhani muda si mrefu nchi zingine zitaangalia na kuingilia kati. WAKURUNGWA sasa walielekeza juhudi zao katika kuimarisha maficho yao. Abuy alitengeneza sehemu maalum za ulinzi za hali ya juu, huku Khalfan akiimarisha mifumo ya kiteknolojia ya kuzuia mawasiliano ya adui. Tunahitaji kujua kila hatua wanayochukua kabla hawajafika kwetu. Mi ninaweza kufanya program ya kudukua mifumo ya ulinzi ya kimataifa. Nafikiri tunaweza tukafanya hivyo. Je, WAKURUNGWA wataweza kuendelea na kushinda mapambano haya makali? Na je, dunia itakubali kuendelea kushuhudia uhalifu wao? Baada ya shambulio lao la mafanikio dhidi ya Task Force Nyoka, WAKURUNGWA walitambua kuwa hatua zao zimefanya kuwa na maadui wa hali ya juu.
Si tu kwa jeshi la polisi la ndani ya nchi bali pia kwa washirika wa kimataifa na mashirika mbalimbali ya usalama duniani. Tishio lao lilianza kufika mipaka ya kimataifa na hivyo kuzusha mvutano mkubwa kati ya serikali na nchi jirani za Tanzania. Baada ya kupata silaha na vifaa vya teknolojia kutoka kwa Task Force Nyoka, Ayubu alitoa pendekezo la kupanua shughuli zao. Tunahitaji washirika wa kimataifa. Kuna magenge huko Kenya na Kongo yanayofanya kazi kwa teknolojia ya hali ya juu. Tukiwashirikisha, nafikiri tunaweza kuwa tishio lisilozuilika. Na vipi kuhusu usalama wetu? Tukipanua mtandao tunaongeza hatari sana, Ayubu. Tufikirie hili pia. Ya, ni hatari, lakini tukifanya kwa busara tunaweza kudhibiti mambo. Tutumie teknolojia kudhibiti mawasiliano na kuhakikisha hakuna ambaye anayetupeleka mkononi. Kikundi kilikubaliana na mpango huo na Khalfan alianza kuwasiliana na magenge mengine kwa njia salama. Walianza kushirikiana na genge hatari kutoka Nairobi linalojulikana kama Mchoro wa Mwisho na kundi la waasi kutoka Kivu, Kongo.